Sogea safi.
Mwaka kuna watu wanasema wanaweza kaleta maandamano. Hii ni Tanzania ndugu zangu, sio sawa na nchi zingine. Rais wa Uganda alishawahi kusema kama umeambiwa usilete fujo na ukaleta utawajibishwa. Kila binadamu anao uhuru wa kuzungumza, lakini uhuru wako utatoweka pale ukizungumza kitakacholeta tofauti katika nchi na kuleta maandamano. Ndugu zangu, CCM oye! Silinde safi.
Dogo anajitahidi, si ndio eh? Ndo naanza kuwaandaa vijana. Uko vizuri. Kila siku anaogopa ogopa kupanda jukwani. Haya, nenda. Masebo, haya bigi inatosha. Ehe, Masebo salimia watu wa Sogea.
CCM oye! Silinde oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kwanza namshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo nimepata kusimama mbele zenu kwa ajili ya kuongea jambo moja. Mtu atakuuliza kwa nini Silinde? Hivi kuna mtu anaweza kashindwa kujibu swali hilo? Mtu akiambiwa kwa nini Silinde? Kuna magorofa mangapi? 2020 tulikuwa na kituo kimoja cha afya. Tuna vituo vingapi sasa hivi vya afya? Barabara zinaonekana kila sehemu. Kuna mtu haoni? Haya, tuje kuhusu mikopo. Nani atasema hamna mikopo? Haya. Baada ya uchaguzi ndani ya siku 100 Mheshimiwa Rais amesema atatoa zaidi ya bilioni 200 kwa ajili ya mikopo. Nani atashindwa kumchagua Samia? Mbunge wetu kila sehemu anayoenda anasema yeye kazi yake itakuwa ni kusimamisha magorofa tu kila sehemu. Kuna mtu atakataa kumpigia kura Silinde? Vitu kutokea labda sisi tusiwepo. Nashukuru sana.
Vijana wanajitahidi, si ndio eh? Na waendelea kuwafundisha jinsi jukwaa linavyotakiwa liwe. Hii ndio CCM, sawa jamani? Haya, Alex njoo hapa na wewe. Tunduma oye! Ya Wadaina Sichalo. Bwana Alex sasa.
CCM oye! Vijana safi! Maendeleo je? Magorofa je? Na lami mnaona muoni? Haya, piga kelele, shangilia tena. Ndiyo, mimi sina maneno mengi kwa sababu yale yote ambayo tulimchagua David Ernest Silinde 2015, 2020 mmeyaona. Kuna visuguu hivyo hapo watu wanapopita, na ni mjanja huyu mbunge kasema piga barabarani ili watu waone, na wote tunaona. Sasa basi, mimi nawaomba, niko chini ya miguu yenu watu wa Sogea, tusidanganyike. Amani tulionayo inatosha. Muda huu kuna watu wapo kwenye ofisi zao hawana mashaka. Kuna watu muda huu bodaboda wanasubiri wateja wao hawana mashaka. Hii amani tulionayo tuitunze kwa wivu mkubwa. Bahati nzuri sisi wengine tumetembea hapo nchi za wenzetu, tunaona hali iliyopo Kongo, watu hawaaminiani. Mtu akiwa wawili watatu wako nyuma yake anajua nimekwisha. Tusifike huko. Naomba kula kwa Chama cha Mapinduzi.
Haya, sio mbavu nene tu, si ndio jamani? Hata jukwaa analiweza, si ndio eh? Kwa hiyo lazima wawe wanasiasa na viongozi. Haya, nenda sasa. Ndugu zangu wananchi wa Sogea, cha kwanza ni washukuru sana kwa kuitikia kwa wingi na kufika hapa. Lakini jambo la pili, ninawashukuru sana kwa ushirikiano ambao mmenipatia Katika kipindi cha miaka 5. Ninawashukuru sana. Leo nimefika mbele yenu kwa jambo moja tu, kuja kuwakumbusha kujitokeza kwenda kupiga kura siku ya tarehe 29. Hilo ndio jambo kubwa lililonileta siku ya leo. Nilishakuja hapa nikafungua mkutano wangu, nikaeleza yale yote nitakayoyafanya katika jimbo la Tunduma na kata ya Sogea. Wengi mnanifahamu mimi. Mimi sipendi kusema sana zaidi ya kutenda. Na bahati nzuri sana, uzalendo wangu kwa watu ninaowaongoza hauna mashaka yoyote. Chochote ambacho nimekiahidi hapa na vile ambavyo vitajitokeza ndani ya kipindi cha miaka 5, vyote tutavifanyia kazi na tutavitendea kwa uaminifu mkubwa. Kwa hiyo rai yangu kwenu wananchi wa Sogea, ninaomba kwa unyenyekevu mkubwa sana mniunge mkono siku ya tarehe 29 kwenye mambo makubwa mawili. Moja, unipigie kura, lakini la pili ni kuilinda amani ya mji wa Tunduma. Tukapige kura, tukimaliza kupiga kura turudi nyumbani. Swala la ulinzi na usalama wa mji wetu tutalisimamia vizuri. Sawa jamani? Mimi ninaamini kwenye mjadala, ninaamini kwenye njia ya kusuluhishana, siamini kwenye njia ya vurugu kwamba ndio njia pekee itakayotutoa sisi kama wanajimbo ama wana taifa. Na hii bahati nzuri iliwekwa misingi yake na baba wa taifa Mwalimu Nyerere wakati anapigania uhuru wa taifa letu. Uhuru wa nchi hii ya Tanzania hatukuupata kwa kumwaga damu, hatukuupata kwa kupigana, hatukuupata kwa mtutu wa bunduki, bali kwa uongozi mahiri uliokwenda kufanya majadiliano na maridhiano. Mwaka 61 tukapata uhuru bila kumwaga damu. Tanzania ni miongoni mwa nchi chache sana Afrika ambazo hazijamwaga damu. Kwa hiyo hatutaki uchaguzi uwe sehemu ya kuharibu historia ambayo nchi hii tumekuwa nayo kwa muda mrefu. Mimi ninawaahidi nitakuwa kiongozi mnyenyekevu kwenu. Nitakuwa kiongozi ambaye nitaleta maendeleo kwa watu wangu. Nitasimamia yale yote tuliyokubaliana. Bahati nzuri, mimi sio mbunge mpya ninayekwenda kujifunza majukumu ya ubunge ndani ya bunge. Ninajua nini nakwenda kukifanya. Bahati nzuri nyinyi wote mnafahamu, wakati naanza ubunge hapa miaka 5 iliyopita, mwaka 2020, watu wengi walikuwa wana mashaka mashaka, lakini wakaja kugundua kwamba Silinde habadiliki, Silinde ni yule yule. Sijui kama mnaelewana jamani. Kwenye elimu tumefanya mambo makubwa sana. Tumejenga shule mpya 15, tumejenga madarasa kwenye kuongezea kwenye shule za msingi na sekondari 435, na miongoni mwa madarasa tuliyojenga na shule, tumejenga shule nyingine za ghorofa ikiwemo Shule ya msingi ya Isoja hapa. Kwa hiyo ukinipa miaka mingine mitano, maana yake tunaendeleza magorofa na tutajenga mashule bila kumchangisha mwananchi yoyote hata senti moja. Kwa hiyo tuna mambo mengi makubwa ambayo tumeyapanga kwa ajili ya mji wa Tunduma. Sasa kama tumepanga maendeleo yote haya, ni kwa nini sasa tufanye fujo ili kuvuruga uchaguzi ambao nyinyi wote mnafahamu kwamba uchaguzi ni takwa la kisheria, ni takwa la katiba. Uchaguzi sio jambo la dharura. Nyinyi wote mnafahamu udharura ni ule unaitwaga uchaguzi mdogo, ile ndio dharura. Umenichagua, nimekuwa mbunge wa jimbo la Tunduma, baada ya miaka miwili mitatu Mwenyezi Mungu amenichukua. Hiyo ndio inaitwa dharura, inaitwa uchaguzi mdogo. Lakini uchaguzi mkuu sio jambo la dharura. Sisi wote kama taifa tunafahamu kila baada ya miaka mitano nchi yetu inaendesha uchaguzi mkuu kwa ajili ya kuchagua rais, wabunge pamoja na madiwani. Kwa hiyo jambo hili liko wazi kabisa. Hata vyama vyote vilivyosajiliwa vinafahamu hili kwamba kila baada ya miaka mitano tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu kwa ajili ya kuchagua hizo nafasi tatu tulizozitaja. Kwa hiyo kama chama hakijashiriki uchaguzi huu, hayo ni matakwa yao, kwa sababu ndani ya nchi yetu hakuna sheria yoyote inayokikataza chama kuto kushiriki, chama kushiriki uchaguzi. Kwa hiyo kama hutaki ni hiari yako, kama unataka sheria inakuruhusu kushiriki uchaguzi. Kwa hiyo niwaombe marafiki zangu wa chama cha zamani nilikokuwa, achaneni na mipango yoyote miovu dhidi ya hili taifa. Mwaka huu tayari naweza kusema limepita. Subirini wakati wenu mwaka 2000 na ngapi na 30. Tutakutana hapa hapa kwenye jukwaa mkiwa na sera na sisi tukiwa na sera, tutawaainishia kila tulichokifanya, kwa sababu nchi yetu inaamini katika siasa za kidemokrasia. Sasa demokrasia ni kushindwa na kushinda, si ndio jamani? Sasa wewe ukiwa unashindwa kila mara, haina maana demokrasia haipo. Sijui kama umenielewa. Ni kama wanavyocheza Simba na Yanga. Yanga ameshamfunga Simba mara 6. Umenielewa? Simba hajashinda hata mara moja. Haina maana ya kwamba sheria za mchezo 17 hazifuatwi. Ni wamefungwa kwa sababu wamezidiwa mbinu. Tunaelewana jamani? Huo ndio kweli. Mimi ni Simba na nina kadi kabisa. Umenielewa jamani? Lakini tunafungwa kwa sababu tumezidiwa mbinu. Mbinu hata kama wameloga ndio mbinu yao, si ndio jamani? Wanasema kwa nini na wewe usiloge? Umenielewa? Kama wameonga refa ni mbinu, umenielewa? Kwa nini na wewe usionge refa? Kwa hiyo hizo zote ni mbinu katika mchezo. Kwa hiyo hata uchaguzi mkuu ni hivyo hivyo. Chadema na vyama vingine vya siasa visipojipanga, tutawashinda kila uchaguzi mpaka watakapopata akili timamu. Sawa sawa. Sawa sawa jamani. Huo ndio ukweli. Ama nimekosea jamani? Si nimesema ukweli jamani? Ukweli ni kwamba mimi nawaambiaga watu hivi, wewe inaingia akilini eti wewe mwenyewe unajipeleka Kibra, inawezekana hiyo jamani? Haiwezekani. Eti sisi CCM tujitengenezee mazingira ya kushindwa uchaguzi, inaingia akilini? Haiwezekani. Sijui kama umeelewa. Kwa hiyo komaeni, badilisheni mbinu, na sisi tunawahitaji kweli kwenye debe huku, tufanye kampeni za kisasa na tuendelee kuwashinda. Sawa jamani? Mwisho, kwa sababu ya muda, ninamwombea kura Mama Samia. Wengi mnamfahamu vizuri. Mimi nimekuwa msaidizi wake katika kipindi cha miaka 4. Tunaomba mumchague.
Haya yote mnayoyaona hapa, urais wake ni kwa sababu mimi ni sehemu ya serikali. Mnanielewa jamani? Haya mambo mnayoyaona tunatamka tukijisifu, urais wake unatokana na hilo nalolisema. Kwa hiyo tunamuomba na tuna deni na Mama Samia, twendeni tukamchague awe mwanamke wa kwanza aliyechaguliwa kidemokrasia na kura nyingi, ili tufundishe nchi nyingine za Afrika kwamba mwanamke anaweza. Unajua, bahati mbaya nchi zetu hizi zina mifumo dume. Kwani nasema uongo? Yaani kinachotusumbua na sisi wanaume wakati mwingine ni mfumo dume. Lakini tukiheshimu demokrasia, tukaheshimu jinsia zote, tukaheshimu uwezo wa kila mtu, kila mtu kwenye nchi hii ana haki ya kuwa kiongozi kwa kuchaguliwa kupitia chama chochote cha kisiasa. Lakini mimi niko hapa kumwombea kura Mama Samia kwa ajili ya faida ya taifa letu. Na mwisho,